Mimi leo nimefurahi sana sana, kwanza kwa uvumilivu mkubwa mlionao watu wa Kyela. Kama walivyotangulia kuongea viongozi wangu, tunaomba radhi sana, mtusamee sana. Lakini hii yote ni kwa sababu ya upendo na maombi yenu kwa umoja wenu, ndio maana tumeweza kufanikisha hili. Lakini leo kama kuongea, mambo mengi yameongelewa. Kikubwa, wazazi wangu, baba zangu, mama zangu, wadogo zangu, kwa umoja wetu tunaomba msituangushe. Tusikiangushe Chama cha Mapinduzi. Tusikiangushe Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya ubinafsi wetu, kwa sababu tu humpendi aliyepo. Hizi nafasi ni zinatokea, leo ni huyu, kesho inawezekana ni wewe. Inawezekana leo sio wewe, kesho akapata mtoto wako. Kwa nawaomba wazee wangu, tuongee na vijana, tuongee na watoto wetu, kina mama, tusichoke kuongea na familia zetu. Tuwaambie, tuwaeleze vitu vikubwa ambavyo chama chetu cha Mapinduzi kinaendelea kufanya. Utekelezaji mkubwa wa ilani ya chama chetu ambao Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli anaendelea kutekeleza. Tunaposemekana nje Kyela, tunaomba tufute ile wanapotuona wana Kyela, tufute. Na naamini kupitia mkutano huu tunaenda kuwa wapya. Na mna bahati ndugu zangu, Kaka Ndaki mimi nimemjua muda mfupi, lakini ni jembe kweli kweli.
Vigelegele akina mama, akina baba nguruma, akina baba nguruma. Mimi kwa majina naitwa Gervas Ndaki, ndiye katibu wenu wa CCM wa wilaya ya Kyela. Kyela hodi. Kyela hodi. Asante sana. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mipango yake na kwa upendo wake na kuona kwamba mimi sasa nastahili kuitumikia Kyela. Nimeingia juzi, nimefika Kyela na sasa niko Kyela na nimepata furaha kubwa sana kwa namna nilivyopokelewa na namna ambavyo sasa nimeanza kufanya kazi nanyi. Nashukuru sana Kyela. Naona tofauti kubwa kati ya Mbeya jiji na Kyela. Nafikiri hapa Kyela nitafanya kazi kubwa zaidi kuliko nilikotoka. Lakini jambo la pili niseme, wana Kyela, mimi nimekuja tufanye kazi. Nitazindua kampeni tarehe 8 na kuna kiongozi mkubwa wa kitaifa, makamu mwenyekiti wa CCM taifa, tutakuwa naye hapa. Sasa hakuna kufanya nini? Kulala. Lakini kubwa sana, mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi mkoa, mimi ni muumini sana wa mabalozi. Muumini sana wa mabalozi. Na niseme na wenzangu wote tuko hapa, hakuna kifaa chochote cha kampeni, vipeperushi kama vinakuja, mabango, mtu wa kwanza kabisa kuyapata ili aweze kubandika kwake, aweze kuyatumia ni balozi. Alafu hakuna asiyetoka kwa balozi hapa. Mimi mwenyewe napoishi naishi kwa balozi huko. Hatushindi kwa kusema, tutashinda kwa kazi. Tutashinda kwa kazi. Tutashinda kwa takwimu. Huo ndio ushindi wa CCM. Hatushindi kwa maneno, umahiri wa kuzungumza sana. Ni mipango. Wilaya ya Kyela inatakiwa kupiga hatua Kubwa zaidi kuliko hapa ilipo. Ombi langu kwenu, naomba wana Kyela, hebu tuionyeshe Tanzania, tuionyeshe dunia, tumuonyeshe Mheshimiwa Rais na chama, viongozi wetu wa kitaifa kwamba Kyela ndio Kyela halisi, kwa maana tutue wamoja zaidi kuliko kipindi kingine chochote. Wenye maamuzi kuifanya Kyela ibadilike, iwe tofauti na huko nyuma, iwe kitu kimoja na nchi nzima, toka chama mpaka viongozi wa serikali waseme yes, hii ndio Kyela tulikuwa tunaihitaji. Ni wana Kyela wenyewe. CCM oye! Mungu awabariki sana.
Karibu katibu.
Mungu awabariki sana. Sina mengi sana ya kusema, tukutane kazini. Baada ya maelezo haya,
Kyela oye! Katibu, nikukaribishe sana sana katika wilaya yetu ya Kyela. Mimi nakufahamu toka huko ulikotoka mkoa wa Songwe, ambao ni mkoa ambao mimi natoka. Tumetoka pamoja kama mlivyosema, lakini tumekuwepo na wewe Mbeya na kufahamu wewe ni mtendaji, wewe ni mchapakazi. Unavyojulikana hivyo, naomba Kyela hii sasa umekabidhiwa, uzidishe kuliko ulikotoka, uzidishe zaidi hapa Kyela ili Kyela yetu ing'are. CCM oye! Asante sana kunisikiliza.
Lengo letu kubwa ni kuweka mikakati ya uchaguzi. Mikakati ya uchaguzi haiishi leo, inaendelea kufanywa na changamoto zitakazojitokeza tutaendelea kupambana nazo, lakini lengo kuu ni kuhakikisha tunaweka mikakati ya uchaguzi. Ninaomba kila mgombea ambaye aligombea kwenye nafasi ya ubunge au udiwani akae na wapambe wake, ahakikishe anawahakikishia kwamba yuko pamoja na mgombea, kwa sababu kuna shida inajitokeza, mgombea anaungana na mgombea anayegombea, lakini wale wapambe wanawazomea wale walioshindwa